David Oginde ametangaza kuwa tume hiyo imeanzisha uchunguzi dhidi ya baadhi ya maafisa wa mahakama wanaokisiwa kuhusika kwenye visa vya ufisadi. Oginde akisema kuwa tume hiyo ilipata maelezo kuhusu visa hivyo kutoka kwa jaji mkuu aliyemtaka kuanzisha uchunguzi mara moja. Tunaungana na mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye anafuatilia taarifa hii, atujuze wamepiga hatua zipi. Mike, hujambo?
Sijambo, nashukuru na nafurahi kusikia kutoka kwako Eva Rugal. Shukrani za dhati. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Lower Kabete na ambako kumekuwepo na mkutano wa tume hii ya kupambana na ufisadi, wakati ambapo maafisa hawa walikuwa wanafanya kuanzisha ile ama kile chuo cha ama academy hii ya EACC ambayo itahusisha sio Kenya peke yake bali katika maeneo mbalimbali ya Afrika ya Mashariki na vilevile ya Kati. Kwa hiyo jumla ya yale ambayo aliweza kuzungumzia mwenyekiti wa tume hii ya kupambana na ufisadi David Oginde ni uliotaja mwanzoni kwamba wameanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa, baadhi ya maafisa wa tume ya mahakama ama mahakama, kwamba alipokea ujumbe kutoka kwa Jaji Mkuu Martha Koome kwamba wapo baadhi ya maafisa ambao wanahusika kwa njia moja ama nyingine na ufisadi, na wakaanzisha uchunguzi mara moja, na ni swala ambalo wamesisitizia waandishi wa habari kwamba iwapo basi wataweza kupata lolote lile wataweza kufahamisha Wakenya na umma wa mambo ambayo yatakuwa basi bila shaka yanaendelea kujiri. Na vile vile mwenyekiti huyu David Oginde amezungumzia swala la upotovu wa nidhamu hususan kwa vijana wa Gen Z tangu mwaka jana, wakati ambapo walianza maandamano na hadi kufikia sasa kwenye mitandao ya kijamii na vile vile katika masuala kwenye vitengo mbalimbali vya kupasha habari wamekuwa wakieleza fedheha zao kwa njia potovu ama kwa lugha potovu dhidi ya maafisa wa serikali. Nazungumza kuhusu viongozi wa kisiasa akiwemo Rais William Ruto, naibu wake na vilevile wabunge ambao wamekuwa wakipata picha na ambazo zinawahusisha na vilevile katuni mbalimbali. Kwa hiyo mwenyekiti wa EACC David Oginde anasema kwamba vijana ama amewaonya vijana hawa dhidi ya kutumia lugha potovu, na vilevile akawaonya hawa wanasiasa ambao wana wajibu visivyo wale vijana ambao wanatuhumiwa kutumia lugha isiyofaa. Kwa hiyo anasema kwamba uchunguzi utazidi kufanyika na wale ambao watafanya kupatikana na hatia watachukuliwa hatia kali za ama watachukuliwa hatua kali za kisheria. So kwa hiyo kwa sasa tunazidi kufuatilia ni yepi na ambayo yatazidi kufanyika iwapo basi watapata chochote kile dhidi ya wote vijana na vilevile wanasiasa. Tutazidi kumpasha mtazamaji wetu. Halipo la ziada kwa sasa, tunazama, tukiibuka tutampasha mtazamaji wetu mengi zaidi. Mie ni Mike Kaguongo, kwako Eva Rugal.
Bila shaka asante sana Mike Kagongo, tukimpokea moja kwa moja kutoka upande huo wa Lower Kabete, na bila shaka tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo kwa njia ya kina kabisa katika taarifa zetu zifuatazo. Na